Kutokuelewana, mikwaruzano yao, sisi mashabiki hatuhitaki kuiona katika macho yetu mbele. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mpasuko wa timu unaletwa na ugomvi wa viongozi. Narudia, mpasuko wa timu unaletwa na ugomvi wa nani? Wa viongozi. Wao ndio wameamua kuleta migogoro yao hadharani, mpaka leo hii kuna mpasuko ndani ya klabu. Usia wangu mimi au maoni yangu mimi kwa viongozi, ligi kuu imeanza, tunahitaji umoja ndani ya klabu, na huu umoja hakuna mtu wa kutengeneza zaidi ya viongozi. Wao kwa wao waelewane, kama wana matatizo yao binafsi wamalizane ndani ya klabu. Sisi hatuhitaji kuona kwenye macho yetu matatizo yao. Wana Simba tunahitaji ubingwa wa ligi kuu. Hatuwezi kumuelewa kiongozi yoyote msimu huu tukikosa ubingwa. Nisikilize, narudia, huu msimu hatutomuelewa kiongozi yoyote tukikosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hatutomuelewa kiongozi. Tunaamini kila kikosi tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tunaamini Simba inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Mshikamano, umoja ndio siri pekee ya kuleta ubingwa ndani ya klabu. Hakuna siri nyingine. Nisikilize Ngwale. Timu inaweza ikawa ya kawaida lakini ikawa inachukua vikombe kutokana na umoja. Mfano Yanga. Yanga misimu mitatu timu ilikuwa mbovu. Kilichowapa ubingwa umoja na mshikamano. Umeelewa? Ukitoa ubora wa klabu, ukitoa quality ya klabu, umoja na mshikamano ndio sifa pekee ya kwenda kuleta ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Mashabiki tumeipokea timu yetu, mashabiki tumempokea Doumbia, mashabiki tumepokea Simba yetu, tutaisapoti timu yetu, tutanunua viingilio, tutanunua jezi, tutaisapoti timu. Tunahitaji umoja ndani ya klabu yetu Simba Sports.
Sasa kwa nini mashabiki wa Simba mnaongea lugha gonga naye?
Hiyo lugha gonga na shabiki asiojielewa. Nisikiliza vizuri. Lugha gonga na shabiki asiojielewa. Shabiki tunajielewa, mimi najua shida ya klabu iko wapi. Mimi siwezi kumlaumu Kemzwanda, siwezi kumlaumu Dr. Mo, siwezi kumlaumu Agi Simba, siwezi kumlaumu Silaxi. Mimi najua migogoro ya timu imeanzishwa na chanzo chake ni nini. Migogoro ya timu, chanzo cha ugomvi, viongozi kutokuelewana. Basi hakuna kitu kingine. Mfano, ndani ya familia baba na mama asipoelewana, hata watoto watakuwa nini? Maelewano.